Mikate ya kusukuma.
Sawa sawa.
Ukanizingia nini unga nzuri.
Sawa sawa.
Ule utakaufanya mikate ikawa laini.
Unaonyambuka nyambuka.
Ukiutia mdomoni mkate basi wanyapuka wingi.
Sawa sawa.
Usije nizingia unga wa kuvutana, sitaki.
Kutana naam. Sawa sawa.
Nataka mkate ukiutia mdomoni umung'unyike wenyewe, maana siwezi shughuli hiyo.
Ndio.
Kwanza kifua changu kibovu. Mbona nini?
Ah. Bwana, wale watu wa vati hao bwana. Asubuhi asubuhi yote kutaka kupana tu basi.
Wenge
Wakikuona wewe una vijisenti kidogo, mikopo, mikopo ba, achana nao.
sasa ukanizingile na nini? Nyama.
Nyama.
Nyama tena kilo nzima naitaka leo.
Sawa sawa.
Maana leo nitaka nile nyama kwa mkate.
Sio mkate kwa nyama.
Nachoka kula vyangu mihogo.
Sawa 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 kabisa.
Mihogo michungu, jana tunkula mihogo michungu.
Mke wangu wewe, bwana hogo lile nimekwenda kutupa pesa zangu bure.
Na samaki nzima.
Ah.
Sasa wewe ukanichukulie vitu hivyo na viungo vyote, tukijaliwa tena mapema. Wajua tena mambo ya kisho.
Ndio.
Mambo kidogo kidogo.
Sawa sawa. Manake hata kama itabaki nafikiri tutakula
Tutakula na dakusi tukijaliwa.
na daku sasa.
Sasa wewe huwezi nipe mie
Ah, chana, najua mke wangu watu wasiojipanga hawa. Sisi wenzao tunajipanga mwezi wa Shabani fungu 10 kujua kwamba Ramadhani inakuja. Lakini wao tena wanangoja tu ikifika Ramadhani, kiroko wewe nikopeshe, kiroko wewe nisaidie nikanunue iftari. Mambo gani haya bwana? Kila mtu anakuwa na mahesabu yake ameshajiwekea. Ikiingia Ramadhani tu basi wewe unachomoa kikumi unakwenda sokoni, unachomoa 10 unakwenda sokoni. Lakini hao wao kazi yao wanatumbua tu, hawajui kama Ramadhani inakuja, hawajui nini. Sasa haya mambo ya kuhangaishana kutaka mkopo haya.
Langu nalokuambia ni hilo. Nataka hizo futari uniletee mapema, si wasema nataka kwenda wapi?
Nataka nikasikilize.
Msikitini?
Aha.
Haya. Lete.
Ah. Achana nao bwana, ndio wao bwana.
Lete
Bwana sasa mke wangu unajua? Niwache kwanza nikajiandae humo ndani ili nipate kutoka niende zangu sokoni, kwa sababu ndo nitakuwa napitia pale msikitini nikasikilize darsa.
Ndio.
Unaona bwana? Sasa niwahi kukuletea hivyo vitu mapema. Kwa hiyo acha nikajipange kwanza kidogo. Halo di. Unajua pale mimi nilikuwa na wife. Nilikuwa nazungumza na wife pale ndio maana sikuipokea ile simu. Lakini usijali kwa hilo. Mimi nakwenda marketi sasa hivi. Sasa hivi nakwenda marketi mimi. Na nitakuletea huku usijali. Kwa hilo tu. Ah, usitie hofu. Mimi kwa wewe bwana, wewe kwa mambo yako tu. Si kama unavyojua tena. Sasa hivi hata masaa mawili hayafiki. Hakuja sasa hivi. Sawa sawa. Haya haya. Ah, kiwa. Asante sana kwa kunifulia nguo yangu. Unaona nilivyopendeza? Yaani nimependeza kweli kweli, hata huko kwenye darasa leo watu wakiniona wanajua huyu bwana anaandaliwa na mkewe. Mbona hivyo? Kulikoni?
Na vipi? Na vipi?
Naona nazungumza peke yangu.
Ni kweli. Maana kukufulia nguo hiyo halafu nikaitia pasi, ukapata we ya kwenda kuzungumzia na huyo kimadao.
Kwani vipi?
Na vipi? Kwa sijui mondani sisikie, maana wanifanya mesi na mashikio. Sasa nishakwambia mimi kwa tabia kama hii mie siitaki. Mtu mzima kukaa kitako hapa nafunga, mie nafunga hapa, kumbe na Midevu myeupe, halafu leo wenda tafuta wanawake wafuga, we mwanamme wewe ulivyokuwa huna haya.
Lakini mke wangu, haya unayapata wapi? Eh? Haya unayapata wapi mke wangu mpaka unafikia kunisumu hivi?
Kwani mie sisikii? Maana sina mashikio mie, sina mashikio, sina akili mie ni hapa na kusikia. Ama kweli mwizi hana hajui lolote, lakini anaibiwa ndiye anayejua. Sasa na weye kwa vile ni mwizi, ulikuwa hufahamu chochote saa hizo.
Bwana mke wangu, yasikuadai mambo ya simu.
Mie ishakwambia weye, kama ishakuwa weye una vimada, ni bora ukae na maana mesebu ugomvi saa hizi Ramadhani hii. Sitaki ugomvi na weye, sitaki tuachane sasa hivi. Sasa mie nakwambia siwezi kukaa na mtu kama wewe. Mie nda vyangu kwa wanangu, ndo huko nitakako kwenda fungia.
Lakini sikiliza mke wangu, usiende kwa watoto, utanifedhehesha, utanitia haya mimi.
Huna
Nitakaa vipi na watoto mimi?
aibu, huna fedheha. Kwa heri, hakuna cha mtu wangu.
Lakini
Taka nenda huko,
mambo ya mitandao yanakuwa hadaa hayo, mambo ya mitandao. Inawezekana huyu kapiga wrong number tu.
nenda huko, mie natoka.
Kapiga wrong number tu huyu bwana, mambo ya mitandao haya yanakudanganya tu bure bwana. Ah.